Kichapo chetu hiki cha kizalendo kiende kushughulika na watu hapo Mkwakwani. Kwa hiyo tumefurahi kwa hakika kwamba ni moja ya viwanja ambavyo vimerekebishwa. Tunaamini, tuna imani kwamba uko vizuri na mpira utachezeka. Kwa hiyo hapo niwaombe tu wadau, wapenzi na mashabiki wetu kwamba tuko tayari kwenda Tanga hiyo tarehe 18 kwa ajili ya mechi hii ya nusu fainali ambayo sisi tuna imani inatuvusha kwenda hatua ya fainali, na hatimaye fainali yenyewe basi tutawazwe kuwa mabingwa wa FA Tanzania msimu huu.
Mnacheza na bingwa mtetezi lakini wa michuano hii, nyie hampati presha katika hili?
Si tu bingwa mtetezi, mimi nasema angekuwa labda hata bingwa mfululizo mara 5 wa mashindano haya. Sisi bado tumejizatiti kuhakikisha kwamba heshima yetu inaanzia hapo. Unajua, unapomuondosha bingwa mtetezi, heshima inaanzia hapo kwamba hii timu si ya mzaha, si ya mchezo.
Ndio.
Sasa na sisi tunahitaji sifa na heshima katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa kuwa Yanga amecheza cheza kwenye mashindano makubwa ya Afrika, kuna timu pia zinamfuatilia huko. Sasa tukimfurusha, tayari sifa yetu itaanza kutangazika huko, na hayo ndiyo malengo yetu kwamba tujulikane na heshima yetu iendelee kupanuka mpaka huko kafu Afrika watujue kwamba JKT Tanzania wapo na wapo tu, si kitoto, wapo kweli kweli, na wanacheza na wanajua kucheza na wako bora sana, wataalamu wa kichapo cha kizalendo, wazalendo hawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo uzalendo wetu bwana utaanzia hapo kukata mawimbi kuelekea katika mataifa mengine ndani ya bara letu hili la Afrika.
maana yake ni kwamba wananchi hawawezi kufurukuta, na hii ni kusema kwamba wajiandae kisaikolojia.
Wananchi unamaanisha?
Hao Yanga.
Kumbe unamaanisha Yanga. Unajua sisi ni walinzi wa wananchi. Sijui kama taarifa hiyo unayo.
Ah.
Sasa anayelindwa hawezi akawa na nguvu kwa yule anayemlinda, atakuwa anatafuta matatizo. Sasa walindwa wameletwa kwa walinzi, kwa hiyo habari yao imeisha brother.